Mimi nishakubali makosa, nimekuletea mzigo wako. Chukua mzigo wako basi.
Mimi bwana sina mzigo kwako bwana. Mzigo gani wa kwangu?
Bwana mzigo wa kwako, mbona ukatasa mzigo sio wa kwako?
Wewe usinifokee kwangu. Usinipigie kelele mimi kwangu.
Sasa mzigo wako chukua, mimi siutaki mzigo, chukua basi.
Ah, umeleta mzigo na kunikolomea?
Hamna mzee, hamna basi, samani, chukua mzigo wako basi, samani.
Unanikolomea? Eh? Basi sawa.
Jibu.
Basi sawa. Haina shida. Si mzigo wangu?
Ndio mzigo wako chukua tu.
Si niuchukue? Haina tatizo.
Chikilimanju yeye anatafutia matatizo mzee. Blaza wanafeli. Umeona sasa kilichotokea? Kayuka mzee mbele yetu sisi wawili. Oya, mimi nakuachia msala wako mzee.
Oa kinyago, kinyago. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda wapi? Umeona pale nimetoka kugombana na wife tu kwa ajili yako. Misala yako yote naibeba mimi. Mwanzo mwisho napambana na wewe. Wasikiliza, mimi nakuachia mwenyewe msala wako mzee.
Oa mdogo wangu wewe vipi? Wewe unakuwa kama shangingi. Oa mwanangu mtoto wa kiume mwanangu poazi kaja bala mtumba mwanangu. Unatekenya unajamba. Oa sikumbi sio sura Batman ambao. Hata ndafia shoes hata siku moja tunandafia mavi. Oa umsala kwangu mimi ndo msala wako. Sasa msala wangu mimi nataka uniache mwanangu meni alone. Wewe jeshi mwanangu wa siku sungu sungu wewe mboyo wewe. Oa twenzetu. Pita huko dola makabila pita twenzetu. Wewe unakuwa kama shangingi mwanangu kidogo unatekenya.
Shoga yangu nitakufa.
Takufa takufa shoga yangu.
Ya leo kali. Mimi yale mambo unaona kwenye video tunakwambia. Ni jamani watu hawaogopi nyinyi.
Yule mzee mimi namjua mwenzie ule.
Pale alipoingia atakufa. Yaani asipoomba msamaha ule mzee akamsamea atakufa.
Yaani chai ule sijui kama kalisi, sijui ndo akuzaliwa nao anajua mwenyewe. Lakini kwa lile alilofanya, mkali yule mwenyewe.
Yaani pasipoti sijaamini. Namshangaa mtu chwa. Nilivyotoka mbio nikasema wewe nikajua nimekuacha pale pale.
Mimi mwepesi wewe. We, nimekuja chapu tu. Yaani uko mbele mimi nyuma chapu shoga yangu. We, uniache kwa yule mzee nataka hapana.
Yote tisa mimi umbea siachi. Wale bado nipo nao.
Wewe tena shoga yangu.
Nipo nao mpaka nijue hatima yake.
Wewe kama ukomi basi. Mimi nimeishi hapa hapa lakini Chikilimanchi nampa pole shoga yangu. Nampa pole sana.
Yule mzee akatuchangamsha.
Mimi ana shoga yangu.
Tuondoke.
Huyu
Poa vipi?
Mwanangu tozi kweli rafiki yangu.
mtoto tozi kweli.
Yaani maskani unafutafuta viatu ndo nini?
Mara kana mchafu au vipi? Msela sio mchafu wewe. Msela utozi. Kwa mchafu kana msela au vipi?
Kwa sio kama hivyo sasa kwa unatuchola na kama si wachafu si.
Ubishi yote wenyewe mboga saba kwa pakua zote ndio hivyo. Wewe mjua unataka nini akishua wewe?
Bora bangi zako hizo wewe vipi dogo wewe?
Wewe si wakishua sio kujua nani sasa kama akishua.
Watayoteana. Ah, kawaida tu unajua maskani.
Mapepe chana naye babu.
Tembeza basi. Ah, hivi.
Kwa blaza ndo umeamua kutufuata mpaka huko sio? Unakuja kuharibu skani. Muda wote tumekukimbia kule, tumeamua kuhamisha skani kwa ajili yako juu. Unakuja unatuchola kama hivyo na zigo lako, hatujui ndani kuna nini, unatembea. Si mambo ya tumaini bwana hapa skani au sio?
Ina maana dogo sasa hivi unang'aa, dogo umekua sasa hivi yani.
Sio unang'aka babu.
Ina maana maskani sasa hivi unakuwa kontawa. Mimi nimekufuata wewe. Nimekuja skani nimekuwa namtafuta Sada Mdadi unajua. Ndio nimemfuata hapa na sijamkuta, nimekuta nyie makolo tu wenyewe. Wewe unajua mimi na majanga gani? Wewe unajua nimekuja pale mzigo sijatoka kwa sababu gani? Wewe shangingi nini? Wewe mimi sikombiso sura bati mani ambao. Au stand up shoes na siku na ndafia mavi. Unataka kunywa na kuchamba? Shangingi wewe. Mimi nimekuja hapa, mimi mzigo hapa ninavyokuambia ni. Nimeenda kukwala wanangu leo, nimeenda kwa mzee Jonjo nimechukua mzigo, mzigo wenyewe utuka afu nakuja kuniongelea shangingi.
Wanangu tu story hapo wenyewe mchizi kajamba kwenye maji.
Sasa mzee Lijonjo mjui?
Mzee Lijonjo mchawi, hakuna sio mjua katika kitongoji hiki. Hasa mzigo wako ushakanyaga sasa. Utazunguka nao kama kizunguzungu.
Wewe ubande mzima kwanza.
Popote unadondoka yani.
Umeona hapo pacha? Hapo yenyewe mzee yenyewe kolo tu asumbui kama unavyojua, si unajua bwana. Alafu si kama mapanya lori 45 hatumwandafii. Unajua hapo yenyewe mzigo kaka unatua. Wewe nenda kwa ndele hapo yenyewe fresh kama unavyojua.
Oa mseladuli. Oa mwanangu ile, mimi sikupingi miaka 100 yani. Oa ndio jemedali askari mgambo wote chini. Askari ambao una kirungu na bullet na hapa ipo. Oa. Wewe mwanangu muongea point katika watu muongea point ni wewe yani. Mbona ndafia nini unakuwa shangingi poa kaja bala mtumba. Sisi tundafika mangoma mwanangu tunakaa chini tunacheza. Shangingi wewe mbwa oa mwanangu kinyago. Tupite huko kama Dulla Makabila.
Sikwambi sura basi.
Anakusikia yule, anakusikia Lijonjo, ambiliki yule. Na sasa anatetea ushamba wewe.
Poa, achana naye kama hujavuka sasa atajua mwenyewe bwana.
Unafagilia vipi bwana? Fagilia nani? Yeye nani mzee nani unamwogopa mzee hapo yenyewe panga moja shingo.
Sasa nikikutokea hapa, utakufa nalo peke yako hapa.
Wewe vipi? Amtokee nani?
Nye vipi nyinyi mnachukulia poa nini?
Ushamwona wa muni analogwa, muni analogwa.
Vipi, mbona hai hai na viatu mkononi, mmekimbizwa?
Si bora tungekimbiza tungeingia hata kwa nyumba ya mtu tukaomba kustiliwa. Lakini sio kwa hivi. Chikilimanchi kayavagaa huko.
Bibi najua. Hakuna nisichokijua. Mwajuma kapola simu na Chikilimanchi, kaja nyumbani na kashashtaki na ashaisha. Dada natafuta simu, amrudishie Mwajuma simu yake. Alafu nyinyi mbona wasichana wazuri hivi? Yaani hamuna kazi za kufanya, kazi ni umbea tu na mnapenda sana kufuatilia familia yetu. Hivi sisi familia yetu tumewakosea nini nyinyi? Msiokaa mnatafuta Chikilimanchi kafanya nini? Msiokaa mnatafuta Queen kafanya nini? Msiokaa mnatafuta Chikilimanchi kalizua hili. Kila siku yeye ndo amchokuza. Ina maana yani watu wengine hakuna watu wa kuongelea mpaka Chikilimanchi tu. Umbea mmezidi ndugu zangu.
Sikia tukwambie.
Ifikie hatua iwe basi na nyinyi mtafute kazi za kufanya, yatawashinda.
Shoga wewe, ongea na watu uambiwe. Huyo mdogo wako sisi tunafuatilia nini? Sasa sikia nikupe. Sasa hivi nyumba aliyoingia mdogo wako kaya kanyaga.
Mwambie huyo.
Una habari eh? Ndio nakupasha upashike. Kamwibia Lijonjo. Na yule mzee sio mtu mzuri, kila mtu hapa anamjua.
Semaje?
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
Kamwibia?
Kamwibia Alijonjo.
Hujasikia au? Lijonjo.
Kanasa mzigo.
Wewe vipi tena? Mbona unaondoka?
Wauni, mchikimaji sasa hivi atakanyaga unajua. Miziki aliyoingia pale Jonjo ile pale ile sio poa. Mzee mchawi kichizi yule pale.
Umeona sasa hapo msela kibanda? Hapo yenyewe fresh unajua yule kama kaka yetu kafeli na fule. Sema hapo yenyewe ipingo wewe mwenyewe kiume mwenyewe mtafutaji si unaelewa bana. Hapo yenyewe mwenyewe msingi mbio unakuja maskani na fresh tunastendia si unajua bwana. Yule yenyewe anasaidiwa na fresh.
Oya aune. Unajua yule mtoto wa mtaani afu vile vile mtoto wa maskani unajua. Inapompata shida kama inabidi tuungane kama wanaume tumsaidie yule. Sio kama hivyo tunaanza kupoteza muda kijiweni afu mwanetu anaumia unajua.
Sema nyoni mnamtetea sana yule pale yule. Sema miziki aliyoingia sio poa unajua. Yule mzee Lijonjo katika kitongoji kuja mchawi kichizi yule.
Ndio tutafute njia ya kumsaidia.
Sema baridi umeona? Mimi najichenga.
Bakwini! Bakwini!
Wewe nini?
Bakwini! Tayari uko. Uko tayari. Kameatimba, mdogo wako ameatimba. Yaani kazurura, kahangaika. Yaani raundi hii ndo kahangaika kweli. Hilo chaka lolingia sasa hivi sio chaka la kimasiala.
Usiniambie mdogo wangu ashamuua.
Wamemuua. Bora wangemuua tungezika sisi wengine tungeshukuru Mungu kuliko lo balalo enda kukuzulia huko. Kila mchuma janga si ula na kwao. Yeye atakula na wewe ndugu yako. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sasa si uniambie kafanya nini?
Raundi hii kalipata. Yaani ule kalipata.
Niambie basi mdogo wangu kafanya nini?
Kafanya nini? Yaani uko aliko mdogo wako mtaa mzima anazurura yeye tu. Yaani kawa kama kituko. Unakijua kituko eh? Ndo mdogo wako wewe uko aliko sasa hivi.
Sasa mbona nizungusha, si uniambie mdogo wangu kafanya nini?
Chikilimanchi ameenda kwenye nyumba ya Mzee Lijonjo. Kaenda kuiba. Hivi Kusimulia mdogo wako anatangatanga barabarani na mzigo wake kichwani. Huo mzigo udondoki chini mwanzo mwisho. Ana heng heng nao.
Yaani mdogo wangu sasa hivi ndo, yaani sasa hivi, yaani mdogo wangu sasa hivi,
Hapo umevurugwa? Hapo hujavurugwa. Wewe utavurugwa. Hapo hujavurugwa. Ngoja aje huko.
yaani hapo mdogo wangu ndo karibu kabisa. Yaani kazunguka kote, kazunguka kote, hajapaona kweli.
Yaani hapo hajaribu, hapo ndo kaenda kutengeneza. Yaani hiyo ndo faida. Yaani hiyo ndo faida wa uchizi wake. Kwani kuna mtu anamwambia enda akafanye hiko kitu au ndo unaona mtuma? Bado. Yaani bora afe. Maana tumechoka.
Yaani mdogo wangu katafuta kote lakini wewe yuko wapi sasa?
Atajua mwenyewe anazunguka.
Hiya, hiya Zanzibari, hiya, hiya Arusha, hiya, hiya Kingugi. Ndilelelele ndile, ndilelelele ndile, ndilelelele ndile, ndile. Ai.
Ai.
Ndawa. Naonekana mna shida.
Ndio mganga. Yaani hapa tumesangali kutwa nzima mzigo uko hapa hapa.
Ndawa.
Sawa.
Hiya, hiya wa Matumbi, hiya, hiya wa Ndengereko, hiya, hiya wa Makonde. Lililotegwa na binadamu wanategua binadamu. Ndawa.
Sawa.
Ndawa.
Sawa.
Kuna kinachoshindikana hapa. Mimi ndio kiboko yao. Hatua moja mbele, hatua moja ndio hapa natosha. Nakufa babu, nakufa mimi.